Yake. Okay. Kila mtu ako na uzuri wake. Okay, but the truth is me have never seen the rich person anapiga kelele kwa hii TikTok. Akothee kwa speech yake yenye alikuwa anaongea alisema hivi, alikuwa anamaanisha Lady J ametoka UK ndiye anang'ang'ana kujenga. Alirefer heavy words to Lady J. Akasema Lady J anajenga already, ako na 5 swimming pools. 5 swimming pools. Wewe Diana Rose, what do you have? Because ndawapleshia video yenye Diana Rose amesema ati najua Nyako ana wish kuishi life ya Akothee. Nyako, if they give you life ya Akothee yenye unaishi ni utapenda. Guys, Akothee ni tajiri. Mi namjua kama tajiri, but utajiri wake mimi sijawahi ona. That's the first thing you have to know. Utajiri wake sijaiona, but mi najua tu ni boss lady venye mnasema. Yes. Do you know that people they have money hapa nje na wamenyamaza wapigi kelele? Do you know pressure ya TikTok? Mimi naona watu wanajenga tu bangalo bangalo, watu hawajamaliza kuzijenga lakini wanaziposti. Do you know people they are building mansions but wameziweka chini, wamenyamaza, wanangojea kwanza ziishe ndio wazioneshe. Do you know that? Yes, in swali nauliza. Akothee amerifa. By the way, wacheni niwaambie, naenda kukua mreal. When you come here in TikTok, unaanza kuongea vitu za watu wakikuanalyze, be ready for comeback. Akothee jana, I'm 100% Akothee ako na sudo. Na amekuwa akiwatch Nyako cause amereply. Amereply Nyako. Nimeona.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Akothee ajulikani TikTok hiyo sana. You guys, you know that. Akothee sijui anajulikana Facebook ama anajulikana wapi, me I don't know. But mimi ninajua Akothee hata before TikTok. Akothee is a musician, namjua. Akothee ni mtu ako na jina. You understand? Akothee naweza sema ni celebrity. Hebu huyu wa Nairobi sijui nini nini, mimi nakublock umbwa wewe. Unani distract kwa live yangu. Mwizi mkubwa wewe. Na nyinyi wenye mnikome guys, mnitapina mshare the live. Tap and share the live. Na unaweza nitumia at me, unaweza repost the live, unaweza ni follow. Go and like my video. Naenda kukua mkweli na mnifollow. Ampendangi ukweli. Mi ati si ati natetea Nyako ama si ati natetea Akothee. Mi always speak my mind and anatoa opinion yangu. Hapa ni wewe Diana Rose, wacha kujifanya kierere. Kila mtu ako na maisha yake. Kila mtu ako na maisha yake. Okay. Kila mtu ako na uzuri wake. Okay. But the truth is, me have never seen the rich person anapiga kelele kwa hii TikTok. Akothee kwa speech yake yenye alikuwa anaongea alisema hivi. Alikuwa anamaanisha Lady J ametoka UK ndiye anang'ang'ana kujenga. Alirefer heavy words to Lady J. Akasema Lady J anajenga already ako na 5 swimming pools. 5 swimming pools. Wewe Diana Rose, what do you have? Because ndawapleshia video yenye Diana Rose amesema ati najua Nyako ana wish kuishi life ya Akothee. Nyako, if they give you life ya Akothee yenye unaishi ni utapenda. Guys, Akothee ni tajiri. Mi namjua kama tajiri, but utajiri wake mimi sijawahi ona. That's the first thing you have to know. Utajiri wake sijaiona, but mi najua tu ni boss lady venye mnasema. Yes. Do you know that people they have money hapa nje na wamenyamaza wapigi kelele? Do you know Ya TikTok mimi naona watu wanajenga tu bungalow bungalow, watu hawajamaliza kuzijenga lakini wanaziposti. Do you know people, they are building mansions but wameziweka chini, wamenyamaza, wanangojea kwanza ziishe ndio wazioneshe. Do you know that? Yes, ni swali nauliza. Akothee amerifa. By the way, wacheni niwaambie, naenda kukua mreal. When you come here in TikTok, unaanza kuongea vitu za watu wakikuanalyze, be ready for comeback. Akothee jana, I'm 100% Akothee ako na sudo. Na amekuwa akiwatch Nyako cause amereply. Amereply Nyako. Nimeona. Nimeona. Akothee aja reply Lady J, amereply Nyako. Akothee yuko na sudo na aliwatch hiyo scenario. Na mimi nilikuwa najua Nyako ndiye ameanzia Akothee, Akothee ndiye alianza. Diana Rose kama lawyer, Diana Rose, wacha nikuambie, ama mtu yote ataambia Akothee, when you come in this TikTok, when you start it, ukianza tu vita zako, kuwa ready for that fight. Kuwa ready. Hai, amekuwa ready for that fight. Nasikia kuongea lakini nasikia ni nyamaze, nasikia sijui niongee. Hai ami, sijui niongee, sijui niwache. Mimi naye nitaonekana mnafiki. Mimi watu wananichukianga tu juu naongeanga ukweli. Acheni niwaulize, what is South Africa? South Africa naweza safiri na basi. Akothee, you have traveled. Akothee ame travel everywhere. But let me tell you, I don't know what's wrong with Luos. This one I'm referring to all celebrity Luos. Do you know that celebrity Luos wanna behave kama wajinga? I'm sorry to say this. Do you know that they always behave like wajinga? I'm in South Africa, another one. Akothee, ume travel France, ume travel everywhere. That is not something to show off with it. That's not a South Africa, you can travel even with a bus. Thailand, you can go. Malaysia, you can go free country. Guys, let me tell you, I don't know what's wrong with this TikTok. Lady J anakuja na pikipiki mzee. Lady J ameanza kukua biker ama sijui biking na viatu ya kashanana ya Wahindi yenye wanatianga film. Do you know, you guys, I don't like it. I don't like how you guys you behave. Your behaving is overboarding. And you're gonna make, and by the way, let me be honest to you girls. Akothee ni role model to watu wengine, but me, Akothee can never be my role model. Because me, I can be my role model by myself. Tofauti yangu na Akothee ni mimi na Akothee we are the same, tumezaa watoto na mabwana tofauti. That's what I feel. We are the same. And what I can say, na she gets, target yake ni kubwa, okay? I don't, guys, there is a brain of street. I've not said that she does not have money, but please act once like somebody who have money. If you know that you really have money, act richness. Can you, Yami Mami, how can you go to the hotel, eat chips and chicken, and you show off? These are, chicken is not expensive and chips. Anyway, what's your name? We mtandao unaniambia nini? Ulikuja Kenya, ulikuja Kenya huku kuja Uganda, ulikoma Kenya na unakuja hapa nini? Huku kujua niko Uganda. Imagine guys, there is, wacheni niwaambie, sitachoma, it's okay. It's so really funny that you have money and you are acting like a person that have, hey, mtandao, don't send me roses. You have to send me, start from money guns kuendelea, not roses. Mtandao, excuse me, hold on.
Level 30 unanitumia roses. Start from Manigan kuendelea, heart me, hizo vitu zingine, hizi vitu vidogo vidogo hivi, hizi vitu vidogo vidogo tumachaki na mafla. Haya, back to my point. Guys, I think mnapata point yangu. I think you guys you're getting my point. My point is, how can you go like me, I'm not seeing any big deal. I'm not. And by the funniest thing ni Nyako amailipa mfanyikazi wa Akothee. You guys, if you don't know that, Nyako amaifungua live, walikuwa wanaharibia Akothee jina. Nyako akachangishia huyu akalipa deni. Guys, if you don't remember, hebu guys, can you recall me? Mimi naye kizuri nisije nikaongea kizungu, kizungu yangu mimi mwenyewe. Call me ama can you remind me? Hello. We, nisije nikafungua fungua hapa. Kuna mwanaume fundi alitengezea Akothee viketi. Ule mwanaume akakuja live akasema ameundia Akothee viketi na hajawahi unda. Kuna mwanamke yuko Mombasa, ni cherani, alishonea Akothee manguo. Na haki niko na message. You guys, you see these people here, they are pretending, they are people, they are. Mnakumbuka kuna mwanamke alikuja kusema Akothee hajalipa wig. Hasa ni nyamaze. Mimi nawaambia mkaeni tu simple life and real. Kuna wale watu wenye wana wanajikubali. Kuna wale watu wenye wanakaa kwa uwezo wao. Ehe. Kuna mwenye aliandika hapa jana, Gigi, mtu fulani ako na pesa na hata hizi vaa wigi kama zako. Mtu fulani yuko na pesa lakini hawezi afford. Now, I have a question. Akothee, you are a celebrity. So, why do you argue with people who they are not in your class? Yes, Njoki, that's my question. Because Akothee ndiye alianza hii mambo. Now see come back. Au hii ni njia yenye mnatafuta tuongelee tuanze kuwalipa nyinyi. Mimi msinitie kwa mashaka. Naomba kama naongea vitu vyenye vinaenda overboard mnisamee, maana Akothee kuingia Uganda is only 10 minutes. Gigi wewe. Sijaongea na analyze. Lady J hata nikimtu siwezi ingia Uganda. Akothee 2 minutes atanifuata hapa. Guys, what is South Africa? Akothee ameongea vibaya sana kuhusu Nyako. Na yeye ndiye alianza. So Nyako akimjibu, I don't see any mistake. So you, Diana Rose, stay out of this war and let us watch, because wewe na hiyo ndio wazimu wako, unafunga kamba ya chaja kwa kichwa ndio tukuongelee na wewe, si wakati wewe si chizi, na unaweka pen wakati wewe si chizi, tukome na ututue. Watu 300 naomba mnitapie mshare the live. Alafu wacheni niwaambie Luo people, nyinyi si wa amuyuko serious. Amuyuko serious. I have 5 swimming pool. Akothee, kuna watu ambayo wanatamani Akothee maisha yake. Kuna watu ambayo wanatamani Akothee maisha yake. Like, she's a very hardworking woman, we can see. And you know, in social media, everyone is rich. Kwa TikTok, Instagram, wapi, everyone is rich. But in real life, they are not rich. Okay? Nyako ameambia Akothee, you get married today, in the morning you're divorced. You get married in the morning, tomorrow you're divorced. Lakini nyinyi Wajaluo nyinyi naye, inaonekana Luos, they like to eat a lot. Yani mtu akienda kwa big restaurant akakula chips and chicken, anaona like amekula vitu vizuri.
For us mazee, tunakulanga cabbage, omena, ugali, hizo vitu zenye ziko tu. Sometimes even we drink chapati and tea and we sleep and we feel we are okay. Let me tell you one thing, you guys, that you have to know here in TikTok. You have to work hard for your kids. Looking good, thank you. Akothee ameandika, how do you see my life of my kids, the school, the what, and all that, and all that, and all that. Nyako ameambia Akothee watoto wako wana sura mbaya, umezaa mix lakini watoto sura inakaa kama wheelbarrow. And by the way, me I'm super proud of them because one started it, another one ana reply. So we are here to watch the show, and I'm here to send message to Diana Rose, stay away from this. Not everything Diana Rose unafaa uingilie. Why don't you stay on your own lane? Stay on your own lane. Wachana watu waendelee. Diana Rose, what kind of life do you have? What do you have the life? Diana Rose bwana yake hata ajui penye alimuzika. Nelly ndiye alimuzika. Yeah? Nelly ndiye alinunua hiyo shamba na wewe unakuja unatufungulia ati unaanza kutoa advertise. Who are you? What the hell do you think you are? What the heck? Diana Rose, ukiona vita zingine kaa mbali, tulia, watchia mbali. Kwani nimehanga? Imagine Diana Rose living in a US 10 years. Good 10 years. Anaishi USA. Angalia penye anafanyia life. Sijui inakuanga ni fridge kando, radio ya namba zamani juu. Ana hata space. Hawezi kukuonyesha sitting room yake. I'm not trying to disrespect. Before you come and talk, mimi ninaweza piga nduru. Look at me. Hey, you can see echo. Hey, listen. Diana Rose hawezi piga kelele. Ako in sharing house. Alafu wewe ndio unakuja kuweka opinion kwa makesi za watu. What do you have? Eh? Even wewe Diana Rose, you cannot compare yourself with Lady J. Lady J tumemchangia pesa ya kwenda kukuja kukushika, ametumia kuongeza mabati. Si mmetoka kununulia Lady J ticket? Alienda. Lady J alienda. Mpaka Akothee anajua Lady J anajengewa nyumba na TikTok. Sisi tofauti sisi na Akothee ni yeye ana pesa, si hatuna, lakini si ni kitu kimoja, maana hapa TikTok land ya machizi. Mbona mnipe vya opinion hapo mnanyamaza, alafu mnajifanya ati hamunielewi? Naomba mnipe vidonge vya opinion hapo. Yaani I'm speaking my mind. Yaani mpaka Akothee anajua ati nani anachangiwa ticket. Lady J. Ndio mniambia ati ana sudo. Hivi utakujanga kufungwa wewe. Amesema this is my ticket. Hey, hata alikuwa ana refer hiyo word kwa Nyako. Nyako alichangiwanga ticket those days. But mmeona comeback yenye Akothee amepea Nyako. Have you seen the comeback? Akothee amesema I cannot come and tell my fellow women that I have personal faces. You don't have filter. Mind you, Akothee is a graduate. Amkona Diana Rose alifanyiwa graduate. Diana Rose is a graduate. Diana Rose is a graduate from USA. Washing toilet in USA graduate. Kenya mimi napendea America, ukiwa hata unaosha choo unafanyiwa graduation, unavaa hiyo nini? Hiyo gauni ya graduates, graduation, graduates. Sio woka tena, si anaoshanga choo. Hiyo siku hiyo alikuwa amepewa nini? Akasema, I represent, oh my goodness. Anyways, me hii Kenyan TikTok mtaniua. Kenyan TikTok, you're gonna kill me and I'm not ready because yani guys, mi nawashwa. Hebu ni wa nini? Graduates, they are graduates.
Okay, no problem. When you're ready, let me know and then uniambie ni pesa ngapi. Labda nitakupea 2,000 uniambie nini because I really need it, yeah? Yeah. He, mimi hata nimechoka. New one used. Okay. Okay, I'm going to call you after my ouch, nimekatwa lolo. Hii kiketi mlifanyia nini? Usiongee, angalia.
Hebu nione, hebu. Inuka. Pole, nini imekugonga hapa?
Si ndio hii msumari?
Pole, pole. Sorry.
Usi Diana Rosa ananiona. Uko Uganda, yani uko Uganda. Wamefanyia nini?
Hebu ngoja.
Guys, aki msicheke, angalieni.
Pole. Ai! Toka kwanza ujiekelee.
Lolo, nipe tu plastic nikae. Udaku haitaki useme. Pole mama, it's okay.
Haya, sawa, simama tu.
Wala it's really bad, I swear to God. Guys, munifollow. Hiyo ni matiti yako kweli? Yeah, hii ni matiti yangu zimeanguka, matiti zangu zimeanguka kwa sababu nakunywa slimming tea. Guys, I'm going to get back my body. I wish mngeniona. Njoki alioda dawa lakini acha ninyamaze tu. Njoki udaku haitaki. Wacha nikalie. Wacha nikalie kwa hii kiketi ya mama mboga. Umebarikiwa sana sweet girl. Kwani mimi nataka matiti yaanguke, huyu naye ananiambia nimebarikiwa na matiti. Sasa guys, ndio hiyo nilikuwa nawaambia. Wacheni niwaambie kitu moja yenye hamjui. Let me tell you something that you guys you don't know and you have to know. That you don't know and you have to know. Hapa TikTok. Hapa TikTok. Eti hiyo ni matiti yako kweli surely. Manyonyo iko sawa. Tell us sasa. Wana ni confuse. Nimewaambia mnipe nguo watu waone matiti zimeanguka, wangeona before ndio wangeni. Guys, wacheni niwaambie vita ya Nyako na Akothee, Diana Rose akae mbali. Akothee ndiye alianza, Nyako anamrespond. Na hapa tuta analyze. Sasa ile yenye tutaona wamefika mahali penye tunaona hapa iko enough, ndio sisi analyzer tunachukulia tunaanza. By the way, mimi si analyzer, mimi ni ombea, mimi ni mchambaji. Mimi nachamba. Siku hizi nimeacha kuchamba kwa sababu na focus. Nimeacha kuchamba kwa sababu na focus. Because I'm focusing. But nimewaambia mkiona Gigi amefungua hii live, atatangaza business yake kidogo, but my business nitakuwa na post kwa ile page yangu ya 36, level 36, hiyo ni page yangu ya business. And this one ni ya chai. Mi hakuna mtu ataniambia ati Gigi ati juzi nilisema I've changed, I'm not going to abuse people. Me I cannot change. Ni change niende wapi? Kuna butcher yenye mtapeleka mnichinje? Hakuna. Uongo mkubwa. Ni change, nitulie. Kuna yaza Gigi amepotea, mimi sijapotea, siwezi change. Mimi niko hapa na nawashwa. Nawashwa na mambo zao. Change. Hapana. Hakuna. Kwa nini ni change? Hizi vitu zingine zinanipita pita. Kama hii ya Diana Rose yenye amefunga jana charger, ndio tumuongelee. Diana Rose si mwenda wazimu. Diana Rose kichwa yake inafanya kazi vizuri. Mimi hata chizi siwezi funga kita, mimi hata siwezi vaa suruali kwa kichwa. Siwezi change. Hebu tusikie venye Akothee aliambia huyu. Hizi vitu hizi. Na vita za matajiri sitakangi kuingilia. Let me try. Cause.
And by the way, let me be honest. I don't have any problem with Akothee or Nyako. But when it comes to true, tutaongea ukweli. Akothee, you started it, you feel it. Na hapa TikTok, Akothee, let me remind you. Hapa ukaanzia mtu vita, watoto wako, familia yako wote unaletwa. Acha nisikie kenye Akothee amejibu Nyako. Hii, wacha tusikie huyu mwenda wazimu alisema aje.
Na matako.
If Nyako was given an opportunity to live like Akothee, she would take it. Wacheni tuseme tu ukweli jameni.
Maliza kufasi fast.
I'm just saying the truth because I know that truth will make people be upset with me. If Nyako was given an opportunity to live like Akothee today, she would take it.
Diana Rose, kwa taarifa yako, Akothee anajua pia wewe ni mwenda wazimu. Even if you una pretend that you want to be nice to Akothee, Akothee anajua Diana Rose ni short wire. Diana Rose ndiye alikuwa anapiga vita. Guys, you know people they forget. Wacheni niwaambie by the way. Akothee anajua Diana Rose ni mwenda wazimu, but in real sense Akothee, Diana Rose si mwenda wazimu, ni kujipendekeza, anataka kujipendekeza. Kama ameongelelea Rose mwenye alimpea 1 million. 1 million. 1 million Kenyan shillings Rosso alipea Diana Rose. Na Diana Rose, kumbuka Diana Rose amewahi kusema mimi Gigidola ndio nilitoa uchi ya Nyako nikalipwa, nilitumia Chinedu 7000. Ati Chinedu akanipea uchi wa Nyako. If you guys remember very well. Leo hii alisema ni Rosso ndio alitoa uchi ya Nyako. Tena si Anayeko, tena si Meru Pretty, tena si Big Daddy, tena si Gigidola. Diana Rose, wewe usifikirienge watu tunasahau. Na sometimes let me tell you guys, Let me tell you guys, when you hear me on TikTok here, I'm speaking broken English. Don't take me for granted. Because let me tell you, I'm not here to prove a point or I'm not here to tell you who I am. Mimi mwenyewe ndo najijua mimi ni nani. I'm a simple girl with a simple profile. Eh? Because sometimes ya mimi nafanya act kama mwenda wazimu. Kwa hapa TikTok kila mtu si akili yake iko sawa. Hapa kuna mwenda wazimu, hapa kuna wenye wako na depression, hapa kuna machizi, hapa kuna wenye watakupea bipolar. So you have to act like a mad woman ndio survive hapa. Sasa huyu aligeukia Rosso mwenye alimpea 1 million na malions. Huyu mama akasema ndiye alitoa uchi ya Nyako. Diana Rose si msafi. Diana Rose si msafi. Na mimi Diana Rose by the way alikuwa anataka kuniua cause I always speak the truth. Sasa yeye anasema he's a kujipendekeza kwa Akothee. Yes, ndio nini sijui ifanyike. Wewe Diana Rose, see where the problem start from and analyze from it. Okay? Thank you.
100%. And yeye pia anatamani swimming pool, anatamani maisha ya Akothee yenye Akothee ako nayo. Nani atamani? Ebu
And by the way, let me tell you, swimming pool is not achievement. Swimming pool is not achievement. Let me tell you, my darling, this is how people, they're gonna make other people to feel small. Kila mtu alizaliwa na mkono wake na kila mtu ako na bahati yake. Alhamdulillah, Mungu akikusaidia ukapata piece of land, unaweza piga mabati na ukalala. Unaweza piga mabati na ukalala kwa nyumba yako. Swimming pool ndio nini? Hiyo shamba ukinunua unaweza jenga rentals na bado unaishi kwa nyumba ingine na bado ukapata pesa ukanunua zingine. Think twice before you talk. Kumanina.
mniambie hapo comment section, how many of you don't wish for the life that Akothee has?
You are one of them when you wish your life. She's the one who is wishing that life. Tell me why you stay in the USA 5 years, 5 good years, and you don't have a piece of land. 5 good years in USA and you're not in good terms with your family. This is not all about Diana Rose, but namkomoa kidogo ndiye apate akili. What do you have? Ulizeni Diana Rose, what do you have? What do you have, Diana Rose? Mimi mtu akiniuliza Gigi, what do you have? I have a land, I have a houses. I have some little property. I'm working girl, I'm working girl. Wanasemaje? Working hard girl. What do you have, Diana Rose? What do you have? The only first country that you have traveled is in USA. Na ulitoroka ukaenda USA kwa sababu ulikuwa unadaiwa madeni, ndio ukatoroka. What do you have? Which world have you experienced? It's only Kenya and the USA. Even you have never stepped in Canada.
Uko US na hujai hata enda Washington. You're in Minnesota. I don't know that city they call it Seattle. Umeishi Seattle for 10 years. What do you know? You cannot even catch a train from US to Canada. You can't. And you are here lecturing us. Unatu lecture. Lectures. Get down your sense. Let me tell you, this is how people, these are, if now, mimi nikiona mtu kama Akothee ako na pesa na napigana. Sasa mimi, because Diana Rose anataka kusema ati watu wengine hawana pesa. Me, I can say the same way Akothee anapata pesa is the same way I get my money too. There's no this difference. Guys, ama nadanganya? The same way anapata pesa is the same way napata. Una target mzungu anakupea mimba, anakununulia nyumba. Wacha nisiende deep. Next time when you talk about other people, to brief kwanza yako. Msimekingi watu wafeel ati ni kina Gilbits, kina billionaire, ni kina nani. Na mngekuwa kama kina Karibia tuoneka mashow ma millions na ma millions kwa mabwana koma.
The light. Let's be honest here. Don't you want a swimming pool in your home? If Nyako
Sura yako inafanana na matako yangu plus all your children. Uko na kothi rach, kothi rach. Inyuolo nyithindo masura wako na sura ngumu kama matako yangu. You can't match my class, piece of shit. Hakuna mtu amewahi kukuambia umezaa mpaka mixed, wanakaa kama wheelbarrow na masufuria takataka hii. Una harass nani wewe?
Chai.
Ndugu hii. Uko na pesa, pesa gani unatupigia pa kelele usiku na mchana? Uko na pesa? Kao pesa goisoe pieri. Guok. Aburo yanyi, fungua live, kaende kaende. Chieth okinyi, sura kama sewage. Kuna pesa gani?
Na hiyo ni comeback.
I was just in my own space, minding my shit.
Orome koro weri kode. Unajua huyu kijana anaitwa Ambo.
Simjui, I saw her inviting them on her live just the other day. Ati amewatukana wakuje wanitusi. Wananitusi kwa lipi? Wananitusi kwa lipi?
Weri kode.
Akothee ako na wacha tunyamaze. Ni vile kuna mtu ninamheshimu kwa hii app, guys. Otherwise kungeeleweka. Madam Chia. Nani ukapiga kelele huku kwa Facebook. Nobody recognizes you on TikTok. Piece of crap. Mwandu nigo dhi land ne jodalau makech kayo. Gi chuori manong'uothi monyuolo kodi nyithindo 100 biro lando ne ji kaka broke. Wiyi ng'ich, wiyi ng'ich, wiyi ng'ich ma kata jatwang' moche indi. Guoka guoka. Pok aneno celeb ma wiye ng'ich kaka Akothee. Akothee wiyi ng'ich. To kothi rach tiraracha. I've never seen an... Kwanza nisiongee English. Kuna mtu namheshimu kwa hii hapa. Abiro yanyi. You don't know me.
Lakini Wakenya si mnapenda udaku. Ilikuwa hapo watu 500. Mmefika hadi 1600K.
Be nitie celebrity ma suche rach ka suche Akothee? Celebrity ma suche rach. Dhako suche omuogo to nyithindo suchgi omuogo, nyithindo suchgi chalo suguria. Kata oteme nonyuol gi misungu. Nyithindo richo richo kuomi, nyithindo richo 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 richo, nyithindo gele. Leo nasomea nani? Sura kama nini, sufuria ya kupika ugali. Guok.
Guys, mmeona who started it? Akothee Nyako alikuwa ana respond. Ah, ngoja. Acha nionyeshe response ya mtu. Wacha wananipea chai. Aya, guys, muendelee kunitapia jamani, mkinishare the live hata mnifollow. Yaani amnifollow follow alafu mnaniambia. Thank you Lau. Haya, wacha tuone respond. He, mimi kunapewa chai. Gigi wewe. Alafu mnakaa na mimi hapa hata mlike video zangu. Simu. Sasa mbona hii chai iko wapi? Haya, ngoja tuone. Ah, ndio hii ya Madam Boss. Ndio ya Madam Boss.
You dare come here and shame another woman ati sura personal. In kionge filters, madam, ng'ama nyalo ng'iyi gwalo moko mathindo thindo machiko chiko iwe ni rabuon. Ati wardrobe, wardrobe. You are talking about a wardrobe. You are talking about clothes. I mean, you are talking about wardrobe. E ot mar rent. Do you own any property in your name? Let's start from there. Leo ni kubaya. Do you own any property in your name? Si niliona umekuja juzi Kenya kujaribu ku fence kitu. Watu wananitumia. Your copy pasting is too late. Accept and clap for the goat. Kwanza kabisa kama hujani address. Dhi chok ng'onyi ma nyaka jokwath wang' godo e bungu ka ng'ony molil motimo duolo maracha matar wir bam ni mo guok. Huh? Osond meru. Donge niwacho ka ni jonyuolni notho gokinyi?
Kwanza ngojeni guys, hii lugha yenyewe mimi sielewi. Mimi yani sijui. Unajua na guok guok sundumede guok kada. By the way, I just have a simple question. Akothee ndiye alianza kuattack Nyako. Nyako amempea reply. Akothee amerudi kureply Nyako. Thank you, Nian. But I have a question that I want to know. This is a billionaire, this is a rich lady. And by the way, kwa nyinyi mkubwa mnajua, si tunatetea Nyako. Nyako ako na shamba. Na shamba yake wakati alikuwa anafanya kwa ile nini, ako na shamba hiyo, hata chini ndio atawaambia alifence iko kwa jina yake. Anyways, nimeongea tu, si ati nimeingilia, nimewambia tu. So Akothee ameuliza kama Nyako ako na property. Ako nayo, Madam Boss, my house, yes, ako nayo ya ukweli, very true, not lying, I swear to God. But let me be honest. Msione ati mimi niko side moja ama nini. She started it. Wanamreply. They are replying her. Na niote nimwambie Akothee ako na sudo. Ati sasa watu wanatumatuma ni ndiye I told that people with money they will not shout. Mtuachie sisi kina Gigidola wenye tunapambana. This is a boss lady. Let me say, sijui hata bado jua ni explain kwa Kijaluo. Anyway, it's not my business. I don't know. Wow. Simpigana kina Kim Kardashian.
In dong iwacho ni jonyuol notho gokinyi to pok inyisowa status magi. Bisenyisowa status magi? Jonyuol ni milando kaka notho gokinyi. To in? Nyiswa ni to iti dhi nade? We. Ati usikuja.
Na kwani mliamua mtatusiana kwa Kijaluo, mtatusiana kwa language yenye tunaelewa? Maana mimi sielewi hapo. Sielewi, naona tu sura imekasirika, mikono, action. What is the meaning? What is the meaning? Because we don't know. If you're with me and you're not understanding, gather with me because I don't know. Mimi na flow tu na flow but sielewi. Anamaanisha nini shoga yangu?
Na ukikuja hapa utufanyie content. Donge ni wacha ni oka admire. You said you don't admire me. Madam, you said you don't admire me. Why are you telling me to do content? Are you my fan? You are not. It's only my fans who can tell me, please, Akothee, do content for us. You remember those days that you used to laugh at, yeah, this celeb are gonna 400 followers.
You look, tuko 2,400. You lost it because you are copy pasting. You are not original. Do your own content. Do
Guys, I have a question. Who is copy pasting? Nani ana copy paste? Ama mimi nimesikia vibaya, ngoja kidogo.
Admire me.
Nani ana copy paste? Who is copy pasting?
Why are you telling me to do content? Are you my fan? You are not. Hmm? It's only my fans who can tell me, please, Akothee, do content for us. You remember those days that you used to laugh at, yeah, this celeb are gonna 400 followers. You look, tuko 2,400. You lost it because you are copy pasting. You are not original. Do your own content.
Who is copy pasting? Guys, munisaidie, who is copy pasting? Who is copy pasting? Mimi nime Who is copy pasting? I think hii message wamepea Lady J. Who is copy pasting? Who is copy pasting? Simunijibu. Who is copy pasting? Ah, nani copy paste? Hatujui. Ah, mimi sielewi basi. Who is copy pasting? Akothee ana respond. Gigi unakaa mzee jabani, kwani ni nini? Ha, umalaya mwingi, kuuza mkundu sana, kulala na wanaume wa watu, kuzaa zao ovyo ovyo, kukosa kujipanga, kukosa take care. But anyway, I promise you I'm gonna work on that. Thank you, very important. Thank you for your compliment. Yeah. Hapa hivi ni Akothee ana respond kwa Nyako. But I'm really sorry to say this. Nyako, if you're Akothee, if you're saying Nyako na copy paste, I'm really sorry. Akothee, Nyako can give you drama and she can raise 10,000 followers. And for you, even if you give us drama, no one is going to analyze you because they're gonna, between you and Nyako, people, they're gonna analyze Nyako na wakuache wewe. Guys, I'm really sorry to say this, but I'm trying to be honest. It's better you be honest. Kama nadanganya, msema hapo nadanganya. Nyako can give people drama and 10,000 people, they can watch her. But Akothee, if you give us drama, you'll end up in 2,000 or 2.3 or 2.4. But this woman you are saying she's copy pasting, she can give you drama. Anaweza kuingia kwa hiyo bathtub yake akarusha miguu juu, 10,000 viewers wakamwatch. Yeah. Nakuambia tu si kwa ubaya na si hata sina ubaya. Yeah, I'm trying to be honest because you guys, you know, you don't like the truth. Yeah. Sina hatred yoyote. Yeah, thank you. Yeah.
Do your own content. Look for something to do in life. You are so lazy. You can't fucking work. Madam, you can't go to work. You are lazy. Your work is to pick fights with every other person. You're talking about, I want her to come here and show us the CEO. Why am I showing you the CEO? I'm the CEO. I'm the certified chief officer of
Akothee amesema Nyako is lazy and haezi enda kazi. Nyako anakuanga na kazi. Nyako anafanya kazi ya kutapatapa, content creator wanamlipa. So by the way, even if waga tunachabada hapa, but being a content creator is a work. Ulizeni Chicha. Chicha is a content creator na analipwa. Being a content creator is a job because ina create time and everything and all that. Majuma ako kazi, Cheryl Gabriel ako kazi. Those people, they are tapping tapping, they ako na kazi. Kila mtu ako na riziki yake. And that is it. But guys, mimi sijawahi ona. I'm sorry to say this, rich people, they don't show what they have. Tuwachwachie sisi.
I'm not fucking living life for you. You're counting clothes. Clothes. That's all you own in your name. Can you transfer clothes to change somebody's life? Hmm? Can you Transfer clothes to change somebody's life. Those are things we buy today, we put them on. Baba, ambiwa niongeze blanketi. I'm cold. Leo ni leo. And then you have the audacity to ask, we need to know the kind of visa. You need to know the kind of visa I have. Madam, like, your envy is so obvious that you can't hide it. For shame. In be nyalo luongo ng'ony dhako moro in. In. Manibiro Kenya kama inindo
Wacha niwaulize, lakini hao ni matajiri au tu wanapigana vita vya kawaida? Let me tell you, you'll never find Zari the boss lady. You will never find Zari the boss lady. Do you know Zari Hassan? Zari the boss lady doing such things like this. I'm telling you for free. You'll never, ever, ever. Hata Zuchu bibi ya Diamond can never do that. Wacha hata kwenda Zari. Vera Sidika, guys. Anyways, this is a
chora in. Kendo lando kendo wiyo kodi. Huyu Mama Ida mwenye unamtukana, siku na siku ulisema unataka kumuona. Ukasema I'm planning to meet Mama Ida. Huyu mwenye unamtukana leo. You think people are stupid and they can buy your manipulation and gaslighting shit? You mad. It will. Psychologically, you are not okay. You are a mental case. You say this today, you say that tomorrow. The other day you were celebrating my daughter's birthday. She's married. I pray to God that the marriage keeps. Wewe uliwahi kuolewa na nani? Uliolewa na nani wewe? Have you ever been married? Talking about marriage. Jared is my first. Jared is my first. Jared is my first husband, the man who broke my virginity. Tuko pamoja. I'm actually making noise in a business lounge. My neighbors are looking at me like, okay, she's mad.
Imagine Akothee amefika extent ya kutuambia mtu mwenye alimdish akamfungua pale. This is a boss lady, Kenyan boss lady. Mnajua cook with her. Mnakumbuka ule mwanamke anaitwa nani ule mwenye kitchen yake inakuanga safi, akaleta gari, alafu kuna mtu akamkomentia akamwambia utaiharibu, akamuuliza do you have a Mercedes? Kesho yake akapigwa boom boom. Let me tell you, money does not make noise. Kele mtu achie sisi wenye bado tunapambana. Mtu achie sisi wenye tunang'ang'ana a day tupate hata 1000, tuachie sisi guys. My opinion is the way this woman she behaves. Anyway,
I'm not. I just had to put an imbecile on her place. You admire me. I am the living version of your younger self. Case closed.
karibu chai nichome.
Na narudia. Oh, now we have a blue one. My baby. No, it's for me. Oh, it's for you. Yeah, I tell you. But is there a possibility that the flight's going to change into something else?
Yes.
So you just want me to land in Kenya?
With you, with KK. But I don't think, maybe this one, the one that you are going to people, it will come and then you will leave.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Okay. Okay.
But the one for 4:30, for 12 o'clock, I'm not sure.
Yeah, but the 1 for 5.
Yes.
Or we're going to leave at 1 like the other time with my kids. All right, my love. Thank you. But I'm enjoying it. I'm going to
Guys, let me repeat there a little bit. Let me repeat there.
Have you ever been married? Talking about marriage. Jared is my first.
Guys, let me repeat there. This world.
Jared is my first. Jared is my first husband, the man who broke my virginity. Tuko pamoja. I'm actually making noise in a business lounge. My neighbors are looking at me like, okay, she's mad.
Guys, tap tap and share the love. Guys, 10 people follow me.
I'm not. I just had to put an imbecile on her place. You admire me. I am the living version of your younger self. Case closed. Na narudia. Oh, now we have a blue one. My baby. No, it's for me. Oh, it's for you. Yeah, I tell you. But is there a possibility that the flight's going to change into something else?
Yes.
So you just want me to land in Kenya?
With you, with KK. But I don't think, maybe this one,
Yeah.
Uh-huh. Yeah. Okay. Okay.
But the one for half past four, for 12 o'clock, I'm not sure.
Yeah, but the one for 5.
Yes.
Or we're gonna leave at 1 like the other time with my kids. All right, my love. Thank you. But I'm enjoying it. I'm gonna fall asleep soon. Thank you. Kabla hujaita mwanamume yote takataka, Enda okota ile kinembe yako long sleeved yenye iko mpaka na jakwath wango back to privacy. Winjo.
Lady, no, no.
You are nothing. Thank you. Na nimesema watu waende HIV test. Nimesema tu, yani kwa mfano Guys, I want to drink my wine, then I fall asleep, yeah? That was it. I've addressed that today. I will not address it again. That's the last. This same lady sent even including street people to insult me. I don't know her. I've never attacked her in any way. I just asked her a question. Where are those women who used to troll me? Anaanza kunipangia maisha. Ati hapa Europe ukikuja. Which is, it's as if she's only her herself, she's on the streets. Living under government's aid. Anakuja kuanza kunipangia nikifika Europe nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Nani? Yeye ni nani? Si alikuja hapa Kenya kujaribu kukua Akothee ikashindikana. Huh? And the moment you are triggered is when people say stop trying being Akothee. Wacha kujifanya. Accept. I want to be a brand. I want to be a brand. Before you know it, kinembe chap. Kazi yako unashinda kuruka. Oh, Nelly Ox this, Nelly Ox amefanya nini? Si wewe ndio ulituma machokora hata ukaenda ukatukana mama ya Nelly Ox ati mimi siwezi kukaa na Mjulus, siwezi kukaa bila Mjulus. Oh, Akothee hawezi kukaa bila Mjulus. Yeah. Akothee hawezi kukaa bila Mjulus. Kinembe yako inafanya nini nje ukiwanga na mwanaume ako Europe? Ako US? Hmm? Kinembe yako unajishikashika. Me, I approach a man, yeah, by the way, the men approach me, but I choose who to have sex with. I choose who to have sex with. Unakuja kudanganya watu hapa ati I was duped, guys. Duped by who? By who? Wewe pia unaweza kutukana kine nyini kuma yangu ni chafu na kine nini? Ngine ni ile mwana okongi oleo. Otimo duolo. The look. You know, it's disgusting. In ema in gi ng'ony mar aracha mapok odwaro nwang'. Marathis. En gimoro mathis kanyo kidogo, lakini chuo ohero gik moko ma different, eh? But ok inyal biro ka tichako yanyo ng'onya. Ah ah, mano to ok inyal timo. An jotich jokwath ok oting'o ng'onya liare bwana. Idhako mang'ongo at your age. Eh? You wanking at your age. To in ema iwacho kaka chuo ok nyal sera nikech ng'onya dum. Sama ng'onya internet ma jokwath.
Anaongea nini? Mi sielewi.
Maki Google ni who is so and so. To ni my Kinembe. In brand Kinembe in. Brand Kinembe. Na Jalango alisema ukweli. Nimeona ukisema mimi na Jalango tuko. Jalango alikuambia you the only product you can endorse is condoms. Because you're a sexualist. We tuko gi brands madongo dongo kaka Akothee the Mighty. Moro be ni kucho to maume fikore maume fikore othinyo matindo retire. Eh? Retired European. Ati hapa UK, UK, I live in the UK. Just live there. Donge sani adar Rongo, ka ng'ato dwa dhi dak Rongo, atame dhi dak Rongo, nadak Rongo yawa. Kare mon gi timre nade? Eh? Moro mane nindo godo gi carrots cha, akia naneno carrots. You know some of my fans are so mad, they send me these things. Hmm?
Ameingia kwa Lady J.
Pinyo. Udwa piem gi the Mighty. Dak aseneno kata kuonde machalo kamagi to nukwongo nadhi loka. See, people say you went to Europe before me. I am not your league. I am your icon. Respect me. Use my name for clouds. Tuko pamoja. I've addressed this thing for once and I will not come back to it. Yeah?
Amezaa na wazungu. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuanza kusema vile I live in Germany, I live in Germany. Piyo piyo ni to aneno kiduogo Kenya, iduogo ichoko. Ichoko ichoko matin tin ka gi kacha. Mano yor yuto, onge problem. But you do not try to bring another woman who built herself and government ok chul bills ga. Mondo idhi donjona, an kuma inya donjona onge. Kata Kenya ka ok inya donjona. Onge kama inya donjona in. Maybe donjna but jochode maonge. Sijuzi umesema wewe ni uko kwa dating app. Mimi nifanye nini kwa dating app? Me have got features that men love in me. Oh, baby. Ziko wapi zile vitu zako za mapua? Si ulikuwa unakufa na nini? Na a lot of other conditions. Zilienda wapi? Tap tap ilimaliza. Juzi mbona ukilia hey, hey, bullies, and you are the certified chief officer prefect of bullying. What is your brand? See, your brand is bullying people, other women. Why don't you talk about you? Talk about your brand. Talk about yourself. You don't even fucking have a brand because every woman has a kinembe, but not as dirty as yours. Kawuono bichwada, madam bichwada, bichwada. Nyisi. Iyanyo mama Aida, mama moloyi, you dare come here and shame another woman.
We. Anyway.
I just
Aya, Lolo, watoto wamekuja. By the way, wacheni niwaambie.
Niame baba.
Yeah. Mi nilipewa za ndani ndani.
Eh,
Huyo Nyako mwenye mnasema hana nyumba pale Ujerumani penye anaishi, hiyo nyumba ni yake. 3 bedrooms up ni yake. Ya chini imeuzwa. Mnaonanga hivi watu mnafikiri watu ni wajinga. Anyway, wacha ninyamaze. Kuna vitu zingine huyo mama anaweza ficha siri na kuna zingine anaongea. Wacha mimi ninyamaze guys, mimi nawapenda sana by the way. Who is that? Guys, mengine nitaongea kesho. Unaona nywele yangu nikikuna kuna ina nini white. Na mkae mkijua nywele yangu. Hata mimi nimesikia hivyo though. Umegrow sana. Thank you so much. Nywele yangu nashinda nikipaka nini? Nashinda nikipaka inaitwaje? Nashinda nikipaka mafuta ya kugroisha nywele. Nataka niende nikate. Nimenyoa 2 weeks ago. 1 week ago.
Alright guys, so guys,
Hata watu wapendi kwenda kulike video zangu, comment kwa video zangu. Si comment hata kwa video zangu. Yes, Papa, how are you? How is school? Don't show yourself here.
So hello guys, I hope you guys are doing well. My name is Kiki Tola, Kiki Tola 254, mnanijua.
It's good? You love it?
So I'm gonna take my slimming tea, mnajua.
Kiboko?
Na I'm trying my level best to get that body right.
But you're doing good.
Long time ago. So.
Right now, the kg, I'm not gonna tell you niko na kg ngapi, but probably by next month but one mtaniona vizuri. Matiti pia zinapunguka, it was really big.
You love the new school, eh?
Niweke muone the camera vizuri.
Guys, I have to go, then I'll be
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.